Sasa hakuna mtu ambaye atakuonyesha CV yangu, na mimi situmii CV, natumia resume. Nini resume, sivyo? Resume, yani short biography kwa mimi, lakini vile vile inaonyesha mafanikio ambayo nimefanya. Hata naweza nisionyeshe kwamba nimesoma Mzumbe, sijui nimesoma UDSM, sijui nimesoma Linus University of Sweden. Sihitaji kuonyesha hivyo, lakini mtu anajua kitu changu ambacho ninacho hapa kichwani. This is the fact. Hakuna mtu ambaye ataangalia CV yako. Mimi kuna wafanyakazi wangu wengine, mtu anamaliza hata miezi 6 sijajua kwamba alikuwa na GPA ngapi darasani kwake. HR ndio anaweza kujua kwa sababu wale ndio wanafanya interview na nini. Lakini mimi kwenye interview siangalii CV, siangalii certificate, credentials zile. Zile ni kwangu ni mwisho kabisa. So this is the world of creative. This is the world of innovation. Kama una innovation, hata kama una GPA ya 4.5, mimi siwezi kuajiri. Labda ubaki tu kuwa mwalimu na uweze kufundisha wengine. Lakini ulimwengu ambao sisi tunabaki, kama unataka uwe mtu ambao unaajirika, unafanya biashara. This is the sad fact. Yaani nataka niwaambie ukweli ambao unabaki. Hakuna mtu ambaye atakuajiri kwa kuangalia GPA yako kama huna innovation ambayo unafanya. Kama hakuna kitu ambacho una add value kwenye kampuni yako. Si ndivyo? Nataka niwaambie ukweli kwa sababu mwisho wa siku mtatoka hapa mkiwa na expectation kubwa sana, lakini mtaani huko ni tofauti kabisa. Umeelewa? Anasema kwa ground huko basi mambo ni different kabisa. Yaani hauwezi kutoka hapa na ufaulu wako ukasema huo ndio utatumia kwa ajili ya jinsi ambavyo umeweza. La sivyo ubaki kuwa ni academician. So academician tunaangalia vyeti sana. So huwezi kufundisha watu kama umefeli. Lakini huku kwenye ulimwengu wa innovation, ulimwengu wa ambao tuko field, unaweza kama una diploma ya marketing, lakini kama una deliver, tunakupa nafasi. Mimi nafahamu watu ambao kwenye top position ambao elimu zao ni za kawaida sana. Za kawaida sana, lakini kikubwa ambacho tunafanya ni kuangalia, je, una add value gani katika kampuni? That's the sad fact ambao yote mimi muichukue hiyo. Kwa hivi vyeti mimi kwangu sijitambi navyo kwamba na vyeti vingi vya digital skills na nini na nini, lakini kikubwa ni kwamba nina knowledge ya hivyo vitu na naweza kadeliver. Kama hii hapa ni cheti ambacho nilipata kutoka ubalozi wa Marekani ni mwaka 2018. Walituletea mtaalamu kutoka Washington Post akatupa training zaidi ya siku wiki nzima pale ubalozi wa Marekani na tukapata certificate. Lakini certificate mimi kama nisipo apply katika kazi zangu za kila siku haina maana. Haina maana. Kwa hiyo usihadaike na certificate ambazo unazipata. Kuwa mtu wa value, tengeneza value. Tengeneza value. Hicho ni kikubwa zaidi ambacho mtaani tunakitaka. Hapa hiyo picha nyingine hapa nilikuwa nafanya interview na media kutoka nje, walikuwa wakija kuangalia innovation ambazo zinafanyika Tanzania. Na innovation ambayo nilifanya mara kwanza ilikuwa ni animations, kama nilivyowaambia tunatengeneza animations hizo 3 and 2D animations, ambao this time ndio kunakuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye advertising. This time ukiangalia matangazo mengi yanatumia animations, ndivyo? Watu wa marketing, unapoanza kufanya matangazo, this time ukifanya matangazo yao yafahamike zaidi, yaweze kuwa na engagement kubwa, uhitaji kutumia watu, watu washachoka. Watu washachoka kuona characters za watu. This time tunatumia animation, 3D animations. Au sisi hata watoto wetu wanapenda kuangalia movie za animation kuliko movie za kawaida, sivyo? So ni movie ambazo zinakaa kichwani kwao. Kwa hiyo this time tuna kampuni ambayo ndani ya kampuni zangu tunafanya 3D animations na 2D animations, na recent tumefanya moja project kubwa sana ya UNICEF. Sasa mtaanza kuiona kwenye television zenu. Ni project ya UNICEF pamoja na Wizara ya mambo ya watoto pamoja na jinsia. Kuna project ambayo tumewafanyia kupitia kampuni yangu, mtaweza kuona kwenye TV na redioni. So ni project ambayo tunataka tuanze kuelezea masuala ya ukatili wa watoto kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni project ambayo tumefanya, lakini nishafanya matangazo mengi sana TCRA, nishafanya matangazo ya Umbrella, nishafanya matangazo ya Vodacom na big corporates wengi sana nimefanya nao matangazo kupitia hizo animations ambazo tunasema. Kwa hiyo hii ilikuwa ni interview ambayo tulikuwa tukifanya wakitaka kujua jinsi gani ambavyo sisi kama startup company kutoka Tanzania tumeweza kuja kuwa na innovation hiyo. Kama nilivyowaambia, Concept is a group of company now, lakini tulianza kama PR and marketing agency na kwa sasa tunaendelea kuexpand, kufanya vitu vingi sana na tutafanya vitu vingi zaidi jinsi ambavyo Mungu atatujalia na atatupa nafasi ya kuweza kuwepo katika soko. Tunafanya PR and media management, tunafanya event management, crisis and reputation management, CSR programming, government relations, digital service and animations, branding, design na marketing.
Kama nilivyowaambia, Concept Media tunamiliki blogs na online TV moja ambazo jumla zina over 18 million reach na impressions ya over 50 million. Na vile vile sisi kama Concept Media tumeforge partnership na media za nje, media news aggregator kama Scoop News and Opera News, ambazo content zetu vile zinapatikana kupitia hizo platform hizo, na tunafikia Watanzania zaidi ya milioni 15 ambao wanazungumza na kuongea Kiswahili. Kwa Concept Group, kama nilivyosema, tunadili na media, tunadili na PR, tunadili na digital marketing, teknolojia, insurance, real estate, na vile vile na insurance pamoja na electronics tunafanya. Kwa hiyo this is our products, lakini products nyingi sasa zinakuja kama Concept Connect ipo, Concept News inakuja, Concept Digital Hub. Tuna products nyingi, a range of products ambazo zote zitasaidia kutatua matatizo. Kwa sababu sisi kama mjasiriamali, na hichi nataka niwaachie leo. Ukiwa mjasiriamali, tafuta changamoto na tafuta solution. Lakini usitengeneze changamoto afu ukatafuta solution. Si ndivyo? Umenielewa? A good entrepreneur ni mtu ambaye anatafuta a solution au pain ambayo inampa. Kwa mfano hapo ukifika unaweza kusema bwana, kwa sisi bwana Mzumbe hapo tuna changamoto kidogo ya kupata voucher. Kwa mfano hiyo a simple pain ambayo tunaweza kusema a voucher. Wanafunzi wanataka sana kuwa na bando muda wote na nini. Kwa nini mimi nisifungue service ambayo nilikuwa na supplyia bando kupitia mtandao wa simu? Ananipigia tu simu mimi na kusupply hizo bando. Hakuna haja ya simu kwenda mpaka kwa wakala pale nje. Mtu mwingine usiku labda ameishiwa bando, internet hakuna, anataka kufanya service, anataka apate vitu mtandaoni, apate. Kwa amegundua tatizo na ametafuta solution. Lakini usitengeneze tatizo afu ukatafuta solution. Ndio wafanyabiashara wengi wa Tanzania au young startups au makampuni ambayo ni machanga yanapata changamoto hiyo. Kwamba yanatafuta nini changamoto, yanatengeneza changamoto afu yanatafuta solution. Kwa hiyo inaweza labda issue ya voucher sio changamoto sana hapo kwenu. Lakini wewe ukailazimisha ndio changamoto afu ukafanya biashara. Hakuna biashara ambayo itaenda. Kwa hiyo mimi hizi vitu vyote ambavyo nawaambia hapa, nimegundua kuna changamoto fulani na mimi solution yake nimeipata. Nimeambia tunafanya aviation, lakini aviation a big picture, mimi kumiliki kampuni ya ndege. A big picture ambayo ninayo, lakini hiyo itachukua process. Naamini na trust the process. Labda ndani ya 5 years, 10 years naweza kama Concept Airlines itakuja. Lakini kwa sasa tunafanya in small scale. Tunafanya air ticketing, tunafanya na issue za cargo. Tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya wafanyabiashara kwenye issue za air ticketing, lakini vile vile kwenye issue za cargo, mizigo yao. Kwa hiyo sisi tumepartner upande wa cargo, tumepartner na makampuni makubwa ambayo yanafanya logistics. Kwa hiyo sisi ni middleman, lakini sisi tuna database ya wateja. Kwa hiyo tukipata mteja tunampeleka kwa yule partner wetu, anamfanyia service, then tunapata commission yetu. We are good to go. Lakini upande wa air ticketing tumetengeneza platform yetu ambayo wewe hata ukitoka saa 7 usiku unataka safari ya kesho asubuhi na Air Tanzania, ukipigia simu sisi tunapata 24/7. Tuligundua kuna changamoto za air ticketing company au airlines, hizi tours companies na nini, wana ule mtindo wa kufanya kazi kwa mazoea 5 to 5 to 9, si ndivyo? And 9 to 5. Kwa hiyo sisi tunasema sisi tunafanya 24/7, lakini vile service yetu ina products. Tuna product ya makampuni, tuna product ya individuals. Kwa hiyo mtu ambaye ni corporate ana package yake, na tayari tusha sign up baadhi ya makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo mtu akija bana, sisi tunataka kufanya kazi na sisi na nyinyi upande wa air ticketing, uhitaji kuwa na hassle ya nini, unakuja kwetu tunafanya hizo kazi na tunafanya vizuri. Kwa hiyo sehemu zote hizi nimeangalia opportunity. Real estate kama niliwaambia, this time wewe unaweza kumaliza chuo hapo ukaajiriwa kwenye kampuni fulani, ukataka kuanza kujenga nyumba yako. Sisi kama Concept tumepartner na makampuni makubwa lakini na mabenki. Kwa hiyo sisi tunafanya, wewe unakuja kwetu, unatupa idea yako ya kiwanja, unatupa idea yako ya nyumba, unatupa idea yako ya budget yako iko vipi. Sisi tunakujengea afu unataka kutulipa kidogo kidogo. Umeona hapo? Tuligundua changamoto. Lakini vile vile tunatafuta the right partners. Sisi sio kwamba tuna mtaji wa mabilioni wa kuwajengea Watanzania wote, lakini hata nyinyi hapa wanafunzi wote najua mpo zaidi ya 200 300, si ndivyo? Mkitaka kujengewa sisi nyumba na sisi tunaweza kuwajengea. So tuna right partners, tuna banks, tuna makampuni ya engineering. Kwa hiyo tunakupa the good price, lakini vile vile tunakupa kitu kizuri, tunakupa consultation nzuri, mwisho wa siku unafikisha lengo lako. Umeelewa? Lakini kwenye issue ya teknolojia tumegundua kuna changamoto ya business card, tumekuja na solution. Tumegundua kuna changamoto ya watu kumonetize content, tumekuja na solution. Tumekuja kuna changamoto, lakini mwisho wa siku kuna changamoto ambazo sisi wenyewe zimetupitia.
Kwa mfano mimi nafanya monitoring ya digital platforms. Sihitaji kwamba muda wote niwe kwenye social media, Twitter sio wamesemaje, sio Instagram wamesemaje. Ndio tukaja na solution kutengeneza platform ambayo inafanya automation kutumia artificial intelligence, inagundua kila sehemu zote hizo ambazo mazungumzo yako. Kwa mfano nataka mtu anaongea kuhusu Mzumbe, every comment kuhusu Mzumbe mimi nitaipata kupitia hii platform. Na miaka miwili iliyopita kuna kampeni kubwa sana ambayo tulifanya na taasisi moja, ilisaidia sana kuweza kuangalia jinsi gani ambao Watanzania wana uelewa mkubwa kuhusu masuala ya dijitali. Tuna changamoto kubwa sana ya uelewa wa dijitali na wengi tunachukulia poa poa, lakini hii poa poa ndio inatufanya sisi tukawa wa mwisho sana kwenye utekelezaji wa mambo yetu, lakini vile kuangalia the future of technology na kuboresha maisha yetu. Kwa this time Concept Group tumekuja na hizi huduma, na mimi sijaja hapa kuelezea kuhusu Concept Group, nimekuja kuelezea kuhusu the digital transformation ambao sisi Concept Group tumeweza kuziapply. Kwa hiyo Concept Group ifanyike kama case study, ndivyo? Unaweza ukatumia any company, lakini Concept Group is a company kwa sababu mimi mwenyewe ndo nairun na mimi mwenyewe na vision ambayo iko very clear na nimefanikiwa kupitia teknolojia, kupitia hizi vitu ambavyo nazosema. Hii ndio social media platform zangu zote ambao mimi mwenyewe kwenye platform zangu zote nina reach ya over 1.9 million kwenye YouTube, LinkedIn, Snapchat, TikTok, Facebook, any platform nina reach hiyo hapo ya 1.9 million. Then kama nilivyowaambia, kampuni yetu imetajwa kama ni one of the five star PR and marketing agencies in Africa, na hii ni moja ya habari ambayo iliwekwa kwenye website maarufu sana ya biashara inaitwa Africa News. Hawa ni baadhi ya wateja ambao tunao, ni baadhi ya wateja ambao tunao. Kwa ukiangalia hakuna corporate company ambayo haiko kwenye list. Hakuna corporate company ambayo haiko kwenye list. Na hao ni wachache tu. Kuna wengine ambao sijaweka hapo. Lakini ukiangalia this is our esteemed clients kwenye baadhi ya projects mbalimbali tunafanya nazo. Hizi baadhi ya testimony ambazo kama hii hapa ni testimony kutoka mkurugenzi wa mawasiliano wa Serengeti Breweries ambao alitupa testimony kusema kwamba we found the industry knowledge to be comprehensive and have demonstrated an ability to use this knowledge, especially PR, communications, digital planning and media buying for our benefits. We would recommend to anyone looking for this type of expertise. Nani mnafahamu Idi Sultani? Idi Sultani mnafahamu? Sasa Idi Sultani mimi ni mteja wangu. Kaza pia kutoka anaanza issue za Big Brother mpaka sasa ni mtu ambaye na consult kwenye upande wa PR na branding. Na hapa ametoa testimony yake. Consummate professionals that are highly knowledgeable and well skilled. We highly recommend Concept to anyone looking for a great company to work with. Kwa hiyo ukiona deals mbalimbali, sijui ameingia kwenye Forbes, sijui ameingia ili amepata deal ya Hollywood na nini. Behind kuna watu ambao tunafanya kazi, mmoja wapo nikiwa mimi. Mimi na deal na upande wa PR, kuna partner wangu mwingine ambaye anadili upande wa branding pamoja na business. Lakini kwa upande wa PR, vitu vyote ambavyo unaviona kama yeye kama ni celebrity na ni mtu ambaye ni maarufu, sisi tunamshauri kwenye hivi vitu. Nakumbuka kipindi fulani alipata changamoto ya kuandika vitu mtandaoni na vikaenda viral sana na akakamatwa na nini. Baadaye tukaisha press conference. Wale ambao waliangalia press conference, mimi nilikuwa pale kama mshauri wako masuala ya PR na branding. Kwa hiyo ni watu ambao nafanya nao, lakini sio huyu tu, nafanya nao na baadhi ya wabunge, watu ambao ni very well known, ni watu ambao ni matajiri. Kuna baadhi ya matajiri ambao nafanya nao, watu ambao ni individuals ambao wanataka kwa service yangu nafanya nao baadhi ambao siwezi kuwa disclose hapa kwa sasa. Huyu ni mdisclose kwa sababu alitoa testimony yake na ni mtu ambaye ni rafiki yangu zaidi vile vile. Yeah, sasa tuanze somo letu. Hii ilikuwa ni nini? Ni introduction.